Leo pia ni siku ya furaha, lakini furaha zetu tufurahi katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikubali kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku tukufu kama hii ya leo. Tusikubali kabisa. Usije ukakaa unakula chakula chako vizuri, swala watu wanaswali, wewe huna habari yoyote, ukajiona upo katika kheri. Tukiingia mitaani katika furaha, tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasema leo ni furaha, kwa ni furahi vyovyote vile, pombe unywe, mivinyo ufanyaje? Hapana, furaha iko hivyo. Mmoja katika maulama anasema la marhaban bisururi ala bidharari, hakuna furaha ambayo mwisho wake ina madhara. Utafurahi leo kwa kunywa pombe, yawezekana ndio siku yako ya mwisho ya kuondoka duniani ni leo au kesho, Waislamu, ukaondoka vibaya katika dunia hii. Lakini pili, leo ni siku ya kuchinja wanyama. Tuchinje bihasbi niyya. Ziko dua mbalimbali Mtume Muhammad amezifundisha na yeye alikuwa akizisoma wakati wa kuchinja. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma hadha minka wa laka. Mwenyezi Mungu, huyu mnyama ni wa kwako, najikurubisha kwako. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi. Soma dua hiyo. Allahumma afta, Allahumma hadha min fulani, takabbal hadha min fulani min fulani. Dua hizi zimefundishwa kwa ajili ya kuchinja Waislamu. Tusichinje kiovyo ovyo tu. Sisi Waislamu tuna sheria Waislamu. Hey. Mashekhe wanaachwa hawaambiwi kwenda kuchinja, wanachukuliwa watu wanachinja chinja ovyo tu. Mtu anakatakata tu shekhe, utakosa fadhila shekhe. Mnyama anastareheshwa, anapewa maji kidogo shekhe, anakunywa kidogo, unamuandaa vizuri, unamchinja kwa utaratibu, kwa adiia ambazo ruiyati min Rasulillah.